Hapa. Nyinyi ila hakikisheni mnarudisha mapema kama nilivyowaambia.
Nishakabidhiwa tayari.
Wewe.
Sikilizeni sasa, maki mimi saa time nishawapa.
Sikiliza. Kwa hiyo hapo ukibonyeza hapa ndo linafanya
Linafyatuka hapo. Shamwona siku moja amebonyeza asubuhi, ameliangalizia hivi jua akafyatua likatoka. Kwa kuweni makini, mimi nataka niondoke nirudi, maki si nimeiba afu nimemwacha amelala. Sasa hakikisheni mnarudisha leo leo isilale. Maki najua kesho asubuhi ana tabia kila siku asubuhi anasafisha. Kwa hakikisheni leo leo mnaniletea usiku, sawa?
Haina shida. Hiyo mbona limeshaisha?
Ole wenu.
Ya sio ole wetu. Yaani wewe na mara kakete mara kakete uko sheshanya.
Mimi naenda.
Haya. Sasa sikia sawa? Nipe mimi nitajua jinsi ya kunanili.
Sawa.
Tulia.
Baba.
Nakupa kasa kama mfano utakavyoenda kufanya. Tulia. Tulia. Takumwaga ubongo chini.
Usibonyeze ulipoambiwa. Usibonyeze kidude.
Sawa.
Shida usibonyeze kidude. Uleke kabisa alafu hapo ni mtu.
Tulia sasa, acha uoga bwana. Ukikuta huko hujaloa. Twende.
Baba ni wewe. Unaniwekea bunduki hapa mimi. Unifyatue ubongo uniue. Shebadegi. Inyimuka ni banitegemea. Mimi nyumbani nategemewa. Miaka 30. Hapo hapo kuna cha kuisha na maisha.
Gonza. Hivi mimi mdogo wako na kuninyodolea mimi? Yaani mimi ndo kumsemesha amenikalia kimya. Ha. Mimi huyu. Yaani kwanza kabisa mama, yaani kwanza mpelekee taarifa kwa mimi sio type yake. Ananizidi kipi labda? Eti ananizidi kipi mimi? Kwa lugha nyepesi tu kamfikishia ndugu yako yo Zuwena kwamba yani hapa kijijini hakuna kunifikia. Hata yeye mwenyewe yani anifiki kwa lolote, sio sura wala shepu. Unanielewa baba? Wapumbavu wakubwa nyie.
Mleve wajawa ishane ntama nitoke hapa mimi. Niti mwenyewe ana nyodo. Wanasemaga sisi tunajifanya wajuaji, lakini huyu amezidi bana.
Ah, shemeji.
Naam shemeji.
Shemeji, shikamoo.
Salama shemeji. Ujambo?
Umeamkaje?
Nimeamka salama.
Ah, basi vizuri.
Asante shemeji.
Nilikuwa nataka nichote maji hapa.
Ah, sawa shemeji yangu. Dakika moja tuzungumze.
Basi sawa shemeji, naomba tukae basi.
Hapana, hata hapa hapa panatosha shemeji yangu.
Ah, basi sawa, nakusikiliza.
Lakini yote na yote shemeji yangu, naomba unisamehe sana kwa yote yaliyojitokeza miaka ya nyuma shemeji yangu.
Shemeji, hata usijali. Kwa sababu mimi pia ni wajibu wangu, maana wale ni watoto wangu, watoto wa dada yangu, na mimi pia ni watoto wangu.
Nashukuru kusikia hivyo shemeji yangu. Mimi nilichofikiria tutumie mbinu mbadala, kwa sababu kama ni wachungaji, mashehe, pote kule mmepita.
Ni kweli. Sasa ulikuwa unataka tufanyeje shemeji yangu?
Mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani hilo shemeji?
Mimi naona shemeji, tutafute mganga wa kienyeji.
Shemeji, unahisi tutafanikisha?
Shemeji, ukubwa ni dawa. Kufikia umri huu shemeji yangu, nimeona mengi sana. Nina imani tukipata mganga anayeweza inawezekana.
Mimi nakubaliana na mawazo yako kwa sababu anyway shemeji, haina shida. Ngoja nichote maji hapa afu baadaye niingie jikoni niandae chakula.
Sawa shemeji yangu, nashukuru kwa kunipokea mawazo yangu.
Aya shemeji. Aya shemeji, usijali.
Nashukuru sana shemeji yangu.
Aya, hamna shida.
Haya, haya shemeji, niko maeneo haya. Haya.
Mke wangu. We mke wangu.
Abe mume wangu.
Hivi yule mzee alishaleta vile mbegu? Hauli yache vela ende nayo huko.
Hajaleta bado.
Tulishafeli yani vitu kugoma huko shamba huko.
Mme wangu, samahani, naomba kuzungumza na wewe kidogo.
Hakuna shida mke wangu, leo limekwisha. Aha. Niambie mke wangu. Ulitaka kusema nini? Maana umeniita.
Mme wangu, hivi kwenu mlizaliwa mapacha?
Yaani mke wangu, imefika hatua ili swala hata mimi linanichanganya. Yaani mpaka sasa nashindwa kuelewa kama sisi tuko mapacha au kuna nini kinachoendelea kwenye hichi. Lakini mimi bado natafuta ukweli. Nikipata ukweli mimi lazima nikwambie mke wangu, kwa sababu kitu hichi kimetaka kuwa kikubwa, yani kina utata ndani yake. Ulivyoona watu na buruguni hapa, kimekuwa na utata. Ila usijali, yani mambo haya yatakuja kuwa hivi.
Jaribu kuulizia nyumbani kule kwa wazazi ili upate ukweli.
Basi sawa mke wangu, hili swala lina shida. Mimi nitajaribu kufuatilia na nitakujulisha tu, yani hakuna shida tu, wala usijali. Mimi nadhani hapa kuna kitu cha kuendelea, nitakueleza kila kitu. Usijali mke wangu.
Alafu nimekumbuka kuna kitu kingine nataka nikuulize. Unakumbuka siku ile nakuletea maji ulipokuwa umekaa pale?
Nakumbuka hiyo.
Sasa pale nilishangaa tu umetupa kikombe unakimbia, shida nini?
Mke wangu, yani acha tu. Kiukweli nivize kusema ukweli tu leo. Yani kwa kweli ile siku yani kaka toto leo napatalizike huko. Yani mbona kama katoto kenyewe kako vizuri haka. Na hivi nina kitu kinachoitwa upwira. Yani leo nangu. Mimi ya Mungu leo sikache kwa Mungu. Hey! Jamani. Lakini yote na yote mke wangu, naomba unisamehe.
Mme wangu, ulikosa nini? Mimi nipo hapa mpaka unafikia hatua ya kwenda kubaka kweli? Ah. Sijapenda.
Yote nilivyokuambia hivi ni ujana tu wa vivumbavu kabisa mke wangu. Mimi ninakupenda ni waheri. Na hakuna kitu kilichouma kama upendo. Yaani mimi kukupoteza wewe sasa hivi ni kitu cha ajabu kwenye hii dunia uliiona. Hata kijiji hiki lipiko na vimba na kutamba huko ni kwa sababu yako. Nakupenda mke wangu, wewe nisamehe vitu vyote hivi. Tufanye kama tumeshapita huko. Ukiniacha mimi ulikiona na ulinitwala na ulikuja kusema kitu, sina cha kusema. Naomba unisamehe mke wangu.
Mume wangu, mimi nimekusamehe. Unajua mume wangu, mimi nakupenda sana.
Kweli.
Yaani wewe ndio kila kitu kwangu. Sasa nikuache wewe, nimpende nani mwingine?
Kweli mke wangu. Mimi nakupenda tu, mimi nakupenda kweli.
Yaani usiwe na wasiwasi kabisa, ondoa hofu, mimi nimekusamehe.
Asante.
Nakupenda.
Asante mke wangu, mimi nakupenda kweli. Umesha nanilio huko. Jikoni vimandika nini maana kitu cha njaa kilichonishika.
Jali, ngoja niingie nikupikie mume wangu. Sio na wasiwasi. Unajua tena.
Kweli.
Watelewa yupi snitch, yupi rafiki? Watelewa yupi wa kweli, yupi wa dhiki? Watelewa anafata moto na haushikiki. Itwa wachoma tunawapoza na pepe. Itwa wachoma tunawapoza na pepe. Watelewa, hey, watelewa tu. Watelewa, watelewa tu. Watelewa, watelewa tu. Watelewa, watelewa.